Uhali gani tena mpendwa, nikupongeze kwa kuingia mwaka 2025. Najua Mungu ana mipango mizuri katika maisha yako kama ukishirikiana naye. Na nimekuwa nikifundisha kwamba ipo nguvu ya mwanamke katika ndoa yake. Mwanamke anao uwezo wa kuimarisha, kuboresha, lakini pia kubomoa. Na ndo sababu Biblia inasema si vyema mtu akawe peke yake, tumfanyie msaidizi. Maana yake hauwezi ukawa msaidizi wa kitu chochote kile kama hauna nguvu. Usaidizi unaambatana na nguvu. Kwa hiyo mwanamke una nguvu ya kuimarisha na kuboresha ndoa yako. Lakini tulipata ushahidi kutoka kwenye kitabu cha Mithali kinachozungumzia kwamba mwanamke mwenye hekima anaijenga nyumba yake, bali mwanamke mpumbavu anabomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Hauwezi kujenga au kubomoa kama hauna nguvu. Na tukaona nguvu ya kwanza, nguvu ya heshima ulionayo, kwamba una nguvu umedizainiwa na Mungu mheshimu mume wako. Lakini pia tukaona nguvu ya pili ya urafiki, kwamba wewe ndiye rafiki wa karibu wa mume wako. Baada ya urafiki wake na Kristo, unapaswa kuwa rafiki yake wa karibu na kufanya kazi kwa pamoja naye ili muweze kuboresha ndoa yenu. Kwa hivyo sasa tuko katika nguvu ya tatu ambayo ni nguvu ya mvuto. Unayo nguvu inayoweza ikaboresha ndoa yako ambayo ni nguvu ya mvuto, kwamba namna Mungu alivyokuumba, amekuumba kiajabu. Ukiangalia kuanzia kwenye kichwa chako mpaka chini, umeumbwa kiajabu. Na mpaka utakapokubaliana na mimi, mpaka utakapokubaliana na Mungu kwamba umeumbwa kiajabu, hautajichukulia tena kikawaida. Wanawake wengi wamekuwa wakijichukulia kikawaida, wamekuwa wakijichukulia wao ni wa bei rahisi, wengine wanajiuza, wengine wanaacha maungo yao wazi, wengine wanavaa nguo za ajabu kuonyesha vitu vyao, lakini hawajui kama Mungu ameviumba hivyo vitu kwa kusudi maalum. Na hilo ni kusudi la kumentice, la kumcaptivate, la kumteka kifikra mume wako. Unajua as a pastor, kama mchungaji, nakutana na malalamiko mengi kutoka kwa wadada wakiwa wananiambia kwamba wanaume wanatuangalia kwa tamaa, wanatuangalia sana. He, unashangaa kuangaliwa sana? Ni kwa sababu umeumbwa kwa namna ya ajabu. Ni kwa sababu namna unavyotembea, namna Mungu alivyokudesign, amekudesign kiufundi, amekudesign katika namna ambayo itaboresha ndoa yako. Kwa hivyo Mungu alijua kabisa kwamba kama wanaume akili yetu itawaza sana namna ya kuwa vichwa vya familia, itawaza sana namna ya kwenda kwenye mwezi, itawaza sana namna ya kwenda kwenye jua, itawaza sana namna ya kuexplore the ocean, namna ya kufanya mambo makubwa. Na hivyo kama wanaume hatuna hali ya kuwa watu wa kuhusiana sana kama wanawake. So this is why, hii ndo sababu unaweza ukakuta mwanaume ametoka kazini, hataki kuongea kitu chochote, anachofikiria tu ni great project, anafikiria ku accomplish vitu vikubwa na vitu kama hivyo. So ndo maana Mungu akadesign hiki kitu kwamba namna pekee inaweza ikamtoa kwenye hayo mawazo ya kwenda kwenye mwezi, mawazo ya kujenga mijengo mikubwa, ni nguvu yako ya mvuto sasa, kwamba atakapokuona akufurahie, ucaptivate mind yake, uiteke akili yake kutoka kwenye vitu anavyovifikiria huko na kuanza kukufikiria wewe. Kwa hivyo wewe ni mtu wa tofauti sana. Ndo sababu vaa vizuri, usiruhusu vitu ambavyo Mungu amepanga mme wako tu avione, watu wengine wavione. Hivyo ni kujidhalilisha. Unajidhalilisha pale ambapo mambo ambayo Mungu alikusudia ayaone mume wako, ayafurahie mume wako, wanayafurahia kuyaona watu wengine. Kwa hivyo anza kujistiri sasa, anza kuvaa vizuri sasa, anza kutembea vizuri sasa, na hii itaimarisha na kuboresha ndoa yako. Kwa hivyo nguvu ya mvuto Mungu amekuumba nayo ili uweze kumteka mume wako na kuboresha ndoa yako.